Hodi. Naam, tumekuja hapa bwana na kijana wetu huyu, lengo ni kumpata Mpangule. Sogea karibu basi. Njoo huku na mama Mpangule. Naam. Bwana, sisi hapa tulikuwa tuna shida na mganga bwana Mpangule. Je, mganga ndio huyu tumemkuta hapa?
Eh, anakaa hapa.
Labda mzee wetu hapa ndio mganga mwenyewe au sio?
Ah, sio.
Sasa wewe kwa vile tumekukuta hapa kama mwenyeji, ungetusaidia kutuelezea labda mganga kama yupo kwa ajili ya kumsaidia kijana wetu.
Mganga tangu amekufa na wiki sasa ameshafariki.
Ah, ni wiki sasa hivi imepita.
Eh, wiki.
Pole blaza Mpangule, pole. Bisama tumsaidie, pole pole, usijali, utapona.
Mtihani sasa hivi ule natembeaje?
Utapona, usijali mwanangu, usijali kaka, usijali.
Kwa sasa ni kamera, sasa katibu ya vumbi na tuelewi. Zima ni kamera, tuelewi. Ah.
Oh, azima kamera.
Zima kamera. Ah. Ah.
Kausha, zima kamera.
Katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ na East Vines? Bwana, leo tuko hapa tena na mke wa Mpangule anatuelezea jinsi alivyopokea hili swala. Mama Mpangule, pole sana kwanza, pole sana.
Asante kakaangu.
Naam, je, hili swala la mganga kufariki, mtu ambaye alimtibia mumeo hapo awali na akakosea masharti na hali ikawa kama hivi. Je, hili swala wewe kama mkewe umelipokeaje?
Nilipokea kwa uzito sana, kwa sababu mwanzo nilimwasa kwamba asiende kwa mganga, tuendelee tu kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini baadaye akaenda, madhara yake ndo haya. Huko kwa mganga kwenyewe tumeenda tu kama kubahatisha. Hata huyo ndugu yake sina imani kama atapona, ila tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atamponya. Yeah.
Pole sana mama.
Asante.
Jikaze. Sasa je, kwa hii hali labda ni kwamba mmepoteza matumaini au bado mtaendelea kumpambania Mpangule aweze kupona?
Hapana, kukata tamaa tuwezi, ila tutaendelea kumpambania. Tuna imani na Mungu, hata kama tumekosea, sisi ni binadamu, lakini tuna imani Mungu hawezi kututupa. Yeah.
Na labda kwa hili swala mlivyoamua, yani ilikuwaje kuwaje mpaka mkaamua wewe na mumeo muende kwa mganga?
Hili swala sikuamua mimi na yeye, ni mwenyewe tu aliamua kwenda peke yake bila mimi kunifahamisha. Ndio.
Hapa nilikuwa nazungumzia ni sasa hivi baada ya yeye kupona, siku ya jana yani tuliwaona mmeongozana, tukaongozana wote pamoja na sisi, kwa sababu Mpangule alitujulisha kwamba mnaenda kwa mganga. Yani alitegemea yeye mwenyewe alitegemea kwamba kuna miujiza ingefanyika labda angepona. Lakini mambo hayajawa hivyo, lakini mwenyewe alituita. Sasa je, ile siku ya jana mlipanga kwamba muende pamoja au ilikuwaje?
Siwezi nikamwacha kaenda mwenyewe kwa sababu bado ninampenda. Kwa hiyo nitaenda naye kila mahali mpaka nione mwafaka wake ni nini. Kwa hiyo tuliamua kwenda wote. Ndio.
Na labda hili swala ambalo limemkuta Mpangule, labda wewe limekufunza nini sasa hivi katika maisha yako?
Kwa kweli limenifundisha mambo mengi sana, kwamba tumtegemee Mungu. Huyo pia unayemkimbilia ni mwanadamu. Ipo siku atakufa, utaenda utamkuta hayupo. Nani tena atakusaidia kwa wakati mwingine? Hilo tu.
Na jana Mpangule alikuwa anapiga kelele, analia sana. Na wasiwasi wake mkubwa ulikuwa ni kwamba anadhani kwamba mkewe atamkimbia, yani kama vile ulivyokimbia hapo awali wakati ana maumbile madogo. Sasa hivi ameenda kutafuta dawa, lakini ametokea mambo haya madhara mengine, labda anahisi kama vile sasa hivi tena utamkimbia kwa sababu effect ziko vile vile, yani changamoto ambazo ulikuwa unapitia hapo awali na sasa hivi ni zile zile. Alikuwa na wasiwasi kwamba utamkimbia. Je, wewe una lipi la kusema?
Mimi nachomwambia kwa wakati ule nilikuwa sijajua kama ni tatizo nini linalomsumbua, ndio maana nikaondoka. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kumwacha kwa hali, hata binadamu wenzangu watasema huyu dada hana hata huruma kwa mwenzake. Kweli asimpambanie hata kidogo, basi akakata tamaa kwamba mi nimempambania sana, sasa hivi nimeshindwa.
Kwa hiyo hapana, nitampambania, nitakapofika mwisho basi nitaachia ngazi. Yeah.
Na labda kwa haya yote yaliyotokea kwa ujumla, labda mmeshashirikisha mtu tofauti na kuita media, mmeshirikisha watu ambao ni wa karibu, kwa sababu sasa hivi labda ndugu tayari wameshaanza kuliona hili swala?
Ndugu analifahamu hilo, tumewashirikisha. Ndio.
Na wanalipi labda la kusema?
Wanachosema wao ni kwamba kwa nini tulifanya siri siku zote? Ni kwamba tu tuliogopa kwamba itakuwa ni aibu kwenye ndoa yetu, ndio maana hatukuwashirikisha. Kwa hiyo labda tungewashirikisha tangia mwanzo ili lingine lisingetokea. Yeah.
Na pia vile vile Mama Mpangule, watu huko mitandaoni wameanza kuuliza kwamba wewe unawezekana ukawa ndo chanzo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mumeo kipindi anaumwa au alipopatwa na yale mazonge ya kuwa na maumbile madogo, alienda, wewe ulimkimbia. Sasa ulivyomkimbia yeye ndo akaenda kutafuta dawa kwa waganga. Kwa kama wewe ungemvumilia yeye asingekuwa na ile kuhamaki kwenda kutafuta dawa kwa waganga na kutumia dawa kwa pupa kiasi kwamba ikamletea madhara. Watu wanaosema kwamba wewe ndo chanzo, una kipi cha kusema?
Hapana, mimi nakanusha hicho kitu kwamba mimi ndo chanzo. Naweza kuwa chanzo, lakini aliyeanza ni mwingine, lakini mimi labda ndo niliyemsukuma kufanya kile kitu. Lakini hata kwa mwanamke yeyote yule, uko honeymoon unategemea ufurahie wewe na mume wako, lakini mimi sikufurahia. Nikavumilia miezi mingapi, nikashindwa hiyo miezi miwili, nikaamua kuondoka. Kwa hiyo kwa sasa watu watafikiria hivyo, lakini ni maumivu, nilikuwa nasikia maumivu, ndio maana nikaamua kuondoka. Kwa hiyo mimi sio chanzo sana. Yeah.
Na labda Mama Mpangule, kwa sasa hivi hali ambayo aliyokuwa nayo mumeo, ni changamoto zipi sasa hivi ambazo mnazipitia tofauti na hapo awali?
Ni changamoto kubwa sana. Hata ukimwambia kula hataki kula. Yaani haelewi chochote, yaani amekuwa kama mtu aliyechanganyikiwa, ni muda wote hana amani, ni kulia. Kwa hivyo mimi nipo hapa kwa ajili ya kumfariji. Kama tutapata ufumbuzi wa hili jambo, basi inshallah tutamshukuru Mungu atapona. Yeah.
Na labda kwa upande wa ndugu, kuna msaada gani ambao mnapata kutoka kwa ndugu na watu wengine wa karibu?
Msaada tunaoupata, msaada wanatupa mwingi sana, kama pesa ya kula hivyo na mambo mengine kama sabuni, mtu kajitolea kaleta, kwa sababu mume wangu hana kazi kwa sasa hivi, yupo tu nyumbani hivyo.
Na labda watu ambao wanawazunguka katika jamii, labda majirani kwa ujumla, ili swala baada ya kulijua kwamba limetokea hivi, majirani wana kipi cha kuzungumza? Labda kuna chochote ambacho wanawafanyeni kama vile kuwabagua hivi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sasa hivi ili swala limeshaenda mpaka mitandaoni. Ili swala limeenda mpaka katika mitandao huko. Je, labda majirani wanalichukuliaje hili swala? Changamoto zozote ambazo mnapitia kutoka kwa majirani zenu?
Wanasema ni aibu sana, tumemtia aibu mzee, pia tusamee kwa hilo, kwa sababu sisi ni wanadamu, kukosea kupo, lakini tunaombana msamaha, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo watu pia wanasema ni hivyo, tumemtia aibu. Hata wazazi pia wananung'unika sana kuhusu hili jambo, ila tu majirani wanaendelea kutuombea Mungu, japokuwa wapo wasiotupenda, wengine wanaweza wakafurahia hili jambo, lakini yote yote ni ya wanadamu hayo. Ndio.
Na labda kwa sasa hivi, labda kitu gani ambacho kinampoza mumeo? Maana umesema kwamba kwa haya mambo ambayo anayapitia, anapata tabu sana, hata usingizi anakosa. Ni kipi ambacho unafanya ili yeye pia apate amani, aweze kuendelea na maisha? Maana sasa hivi inaonekana kama vile amekata tamaa tokea siku ile tulivyompeleka kwa mganga na kugundua kwamba mganga amefariki.
Kitu ninachokifanya mimi ni kuwa pembeni yake, kumpa ule upendo, sio kama ule wa mwanzo niliomuonyesha. Kwa inabidi nizidishe upendo ili asijisikie vibaya, ajue kwamba niko pamoja naye, sitamwacha, na yeye atambue kwamba nitampambania mpaka tutakapoishia. Ndio.
Na pia vile vile labda kwa sasa hivi hapa tumeshapata namba mawasiliano, yani tumepata mawasiliano ya huyu mganga mwingine ambaye ni ndugu. Huyu ni ndugu wa pole pole sana Mama Mpangule. Huyu ni ndugu wa yule mganga wa mwanzo. Je, mna imani naye au labda mnahisi kipi kitaenda kutokea?
Hicho tumemwachia Mwenyezi Mungu ndo atakayeamua hili jambo. Kwa sababu saa tunaweza tukasema tuende, pengine naye tusimkute. Yote mipango ya Mungu. Ila tunaendelea kumwomba Mungu tupate ufumbuzi wa hili jambo. Yeah.
Na reaction yako labda itakuwaje iwapo kama mumeo akipata suluhisho ya la hili tatizo?
Nitafurahi kwa sababu bado nipo naye na mpaka ninaamua kumpambania, basi bado ninamhitaji.
Kama ikishindikana huko pia, kwa sababu hatukutegemea jana kwamba ingeshindikana, labda tungemkuta mganga amefariki kama vile tulivyopata zile habari jana za kushtukiza. Je, kama huko pia tukienda mambo yakawa sio sawa, utalipokeaje hilo pia, umejipanga vipi?
Kiukweli ninachomwomba Mungu tumkute, tujue kama anatufumbulia hili jambo au anashindwa. Pia tutaangalia na kwa wengine kama wataweza, tutajua.